Kodo kodo kodo, fumbua macho, macho kodo kodo kodo, wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani.
Dongo, wakati mwingine watu wasema umri ni namba, lakini utu uzima ni akili.
Sawa sawa.
Bila shaka wewe akili unazo, lakini yawezekana zangu mie zikawa na maarifa zaidi kutokana na umri niliokuwa nao. Sasa kulikuwa na jambo nalifikiria, ndiyo maana nikakuita hapa.
Kitu gani?
Wajua, kwa haraka haraka maisha ya zama hizi, kwa sia wanyonge, kwa siku lazima mtu asipungue shilingi 15,000 ndiyo adiriki kijio, lakini kwa sie wanyonge. Sasa mie kulikuwa na wazo ninakuja nalo, nikasema mie na weye tuishi kwa mashirikiano, maana yake maisha yetu yawe ya pamoja. Maana yangu ni ipi? Kwenye kula tuwe twala kwa ujima. Siku wewe na familia mkija mkila kwangu, siku ya pili twaja kula kwenu. Faida yake ni ipi? Maana nyie ile siku mjao kula kwetu, ile bajeti yenu itakaa hakiba, na sie siku tujao kula kwenu, ile bajeti yetu pia itakaa hakiba. Zile hakiba tutapata kufanya mambo ya maana.
Ni kweli. Yaani kake leo kusema jambo kubwa sana. Mazoea yetu yote hayo, maisha yote twakaa, twazungumza, twafurahi kwa pamoja. Unifahamu? Lakini leo hasa kusema jambo lenye pointi. Sijawahi kufikiria hasa katika maisha yangu mie suala kama hilo. Na mie nakwambia hasa ili jambo nalipokea kwa moyo mmoja. Na ili kuhakikisha kwamba ninalipokea, nataka kesho tuanzie kwangu.
Na mimi nakubali, lakini siku zote mtoa wazo ndiye atakiwa yaanze. Kesho njoni mje kwetu.
Mambo hayawi hivyo. Yategemea ukavya wazo na ule ule mba wazo vile alivyolipokea namna gani. Mie kusema ukweli hasa nalipokea kwa mikono miwili, moyo wangu radhi. Suala nataka tuanzie nyumbani kwa sababu najua ehe.
Basi hili jambo mimi sitaki nilitie zohani, nishakubali.
Basi tumashauri mapema tu.
Haya.
Inshallah. Kake, karibuni sana.
Watu wa kila hawasemi. Shemeji, tia mchuzi. Ntilia huo kwanza.
Mimi kila kwanza lazima mtangulize maji kwa sababu
Ni basi nkila. Suala la kwanza nkitoyo. Nakipenda hichi.
aka watu yao watu kwako kabisa.
Anaizua tu.
Bismillahirrahmanirrahim. Vipi? Waonaje mpunga?
Mpunga hautafuniki. Kwanyelea tu. Shemeji ajua pika. Unampata wapi mpunge?
Mtambile.
Hey, bibi naambia we. Chantu hakilika we. Bibi naambia we. Chantu hakilika we.
Shemegi, haya hali hii vipi?
Ah, haya mambo ya kawaida tu huwa yanamtokezea, lakini kwenye kula hajawahi kumtokezea hata siku moja, ndo kwanza leo. Lakini msijali shemegi, nyie endeleeni tu kula.
Hewa sije bila we kiti atakosa we. Hewa sije bila we kiti atakosa we.
Aka shemegi, kwa hali hii bora sisi tuondoke, kwa sababu mie mambo kama hayo hatuendani.
Ah, shemegi msiondoke, huyu sio muda mrefu atapona, tutaendelea kula, msiondoke.
Waje wende zao we, na kesho siku pengine watakuja we. Waje wende zao we, na kesho siku pengine watakuja we.
Lakini kweli si vizuri, hatuwezi kuendelea kula wakati mtu yuko katika hali kama hiyo. Acha tu.
Bora sisi tuondoke shemegi.
Basi shemegi, acha mimi nikawachukulie hotpot ndani niwatilie chakula, mtaenda kula nyumbani, sawa eh?
Usije watilia we kiti hapendiwe. Usije watilia we kiti hapendiwe.
Sawa shemegi, bora kwa heri, tutaona na siku nyingine.
Basi sawa shemegi, kesho basi tukijaliwa.
Waje wende
Haya, karibu.
leo awe bukuja we.
Ehe, mume wangu, hivi wewe pale umegundua nini?
Mnagundua nini kitu gani? Maana mimi naona hali ya kawaida tu, ule kanchaga wavye aimba kila kiburudisha rohoye, halafu yaonesha ule shetani ni mkorofi ule. Maana hakuna kwamba chakula kidogo tu kile kilichoandaliwa sie kikajileta kichwa tele akakifanya kiano kile.
Mume wangu, hivi unahisi Shemau kweli pale kapandisha shetani? We zile nyimbo anazoimba, mara sijui cha mtu heliwa, mara sijui ile nyimbo ya pili anasema sijui wasijawakakila sijui kiti atakosa, ile nyimbo ya tatu anasema sijui eti waache waende zao sijui na kesho nsiku. Kweli?
Kunkwa wanza tena. Mbona mimi naona hali ya kawaida tu ule? Au anataka unigombanishe na rafiki yangu? Ha? Mimi sipendi tabia hizo.
Hai. Na viatu umeacha wapi mwenzangu?
Ah, sala la kibaru. Wewe nitaka kumbuka viatu. Muhuma wote ule unipiga. Wewe ule kanitoa kwenye system hasa. Wewe subiri sasa, wewe tangulia mimi nikachukue viatu vyangu.
Haya sawa.
Nataka kufanya mazebenzebe hapa. Kwani wewe wajua ile maana ya kumwambia dongo kwamba tuchanganye malaji? Tafasirio wajua?
Lakini mume wangu ulivyofanya sio vizuri.
Ni kubalansi maisha. Kwamba siku tukila kwake tutakula kwa furaha. Siku akija huku hawa vipi? Sasa ile siku tukenda kwake inabidi kile tutakachopika sie tunapata kutia kwenye kibuku. Tunapata kujenga, tukanyanyua japo vyumba viwili. Fanya masihara hapa. Lazima uishi kwa mbinu.
Haya, karibuni eh.
Asante. Ah, lakini mke wangu siku nyingine nawisha mwenyewe. Mambo kama hayo usijilegeze sana.
Asante.
Nanyi hamushi vyenu. Hujasema vibaya baadaye.
Haya, karibuni tule.
Haya. Lakini naona wewe utia mchuzi mzuri, unafanya mapengo mapengo. Na mimi unipatie zaidi wewe ule mchuzi wa tango ule. Kama hujaiweza sahani nzima mimi siuti mkono. Ila hapa buruda kabisa. Haya, lea.
Haya, ngoja niweke usipate shida.
Alia alia ng'ombe ba.
Alia
Alia ng'ombe ba. Alia na nyimwashikia alia ng'ombe ba. Alia alia ng'ombe ba.
Shemeji, tusubiri kidogo.
Tusubiri nini?
Apoe.
Ah, mwache embe. Mwache aburudisha huyo. Ume rafiki yangu nishanzoea. Najulia. Na mimi japo siku moja nishaganga kwa sinione hivi. Hayo mwache embe hazinizuru nyimbo hizo.
Kuna mmoja we kaua dunia nzima we kalia hata ndungudungu kalia. Kuna mmoja we kaua dunia nzima we kalia hata ndungudungu ikalia. Jiburudani we hapa leo utaliwa nyama. Jiburudani we hapa leo utaliwa nyama. Baba yako Kalinondo, mama yako Maria. Jiburudani we hapa leo utaliwa nyama. Jiburudani we hapa leo utaliwa nyama. He chanja mvua mpani mwanangu mbweruke naye. Chanja mvua mpani mwanangu mbweruke naye. Watoto chanja mvua, watoto chanja mvua. Kuku singe wote. Mbakisha kidogo hajali havyo. Ah! Kuku wamaliza huyo. Kuku wamaliza. Kuku wamaliza kiti hajapata. Kunkusudia. Nishakujua. Kunkusudia. Kunkusudia. Chanja mvua we mpane mwanangu mbweruke naye. Huyu ataka uja wote uleo. Mshenzi.
Haya. Huyo pepo kankwenda wapi tena? Huyo pepo kankwenda wapi? Mezo mbinu zote sasa zamani hivyo. Ukifikiri sijakujua. Kwamba wewe lengo la uje ukilia kwangu, halafu wewe ufanye taji huku chako. Ah, salala. Wajifanya jenga wewe, endelea kuimba. Wewe sio mtu ndogo ya sefu kombo kiwani. Na majiji. Imba tu. Wewe acha tufanye shughuli. Kwa kijinga.
Kuanzia leo jima basi. Kila mmoja atasia shambaye.
Lakini temawe ni kubwa boka hujapata ujima hui.
Haya.
Alikuwa kikuta shingo huyu. Akitumia Marekani.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia,